Karibuni Aroma of Zanzibar. Leo naleta mapishi ya mkate wa bwana au mkate wa Ajemi, na kwa mkate huu tutatumia unga wa ngano na maziwa ya mtindi ya lala, mafuta, hamira, baking soda, chumvi, mayai na maji. Hapa naanza na viungo vangu vikavu na unga, nimetia baking soda, chumvi na hamira. Alafu tutachanganya uzuri, tutahakikisha kuwa viungo vyote vimeenea vizuri sawa sawa. Alafu tutaendelea kwenye viungo vyetu vya maji maji, ambayo mimi natumia maziwa ya mtindi mazito na mafuta. Nitaweka na yai. Na hapa nina nusu kikombe cha maji. Kwa hivyo natia maji kwanza robo, nataka kuangalia vipi uzito wa maziwa yangu yamekuwa. Na recipe za mkate huu ziko za aina nyingi. Kuna ambao wanatumia maziwa ya kawaida na maziwa ya unga, na kuna ambao wanatumia tui la nazi, na kuna ambao wanatumia tu maji na yai. Okay. Kwa hivyo utatizama kipi utakachopenda mwenyewe, utatumia utakachopenda. Okay, mimi napenda kutumia maziwa haya. Unataka uzito ufike kama hivi na kiasi kikombe 1.5. Mimi napenda kutumia maziwa ya yogurt, yani nahisi unafanya mkate uwe mlaini na mwepesi zaidi. Na tutaanza kukanda. Mimi natia kwenye bakuli langu la mashine. Kama huna mashine sio lazima. Na wakati mwingine kupika kwa mkono, yani kukanda kwa mkono, wazungu wanasema unazidi kutia mapenzi kwenye chakula chako. Na huu mkate wa bwana unajua, kwa hivyo lazima utilie na mapenzi mapenzi. Kwa hivyo kama huna mashine usione kama hautokuwa. Okay, utakuwa zaidi na mzuri zaidi. Kwa hivyo hapa tutaanza kutia mchanganyiko wetu wa maji, na mimi nimekanda hapa kiasi dakika 7. Yani utakanda kama unavyokanda chapati. Okay, utakanda kama unavyokanda chapati, na unataka unga wako uwe umeshikana vizuri, mlaini na mwepesi. Okay, mimi kidogo nimehisi huu ulikuwa mzito, kwa hivyo ningeuongeza maji, lakini nimeona uvivu, nimeona tabu yani. Kwa hivyo unaweza kuongeza maji kidogo kama umehisi mzito, na kama mlaini zaidi unaweza kuongeza unga kidogo. Okay, hapa unga tayari. Na kama utapendelea unaweza kuchukua bakuli lako ukatia mafuta kidogo, ukatia unga, ukafunika, ukaacha pembeni umuke. Au kama utapenda utafanya kama mimi napenda kukata madonge yangu kabisa, halafu ndo niache umuke. Okay. Kwa hivyo sasa hivi nitafanya madonge. Na mkate wa jemi kama wengi wenu mnajua unaitwa mkate wa jemi au mkate wa bwana. Mkate wa jemi, ajemi maana yake ni Persia, yani Iran. Kwa hivyo huu mkate ni jina lake litakuwa pengine limetokea huko, au recipe yake itakuwa imetokea huko. Okay, utaweka kwenye sinia, alafu sinia au ungo chochote funika, uache umuke. Mimi huu tayari umeshaumuka na unga wangu umechukua kiasi dakika 45. Kwa hivyo utasukuma hapa kama unavyofanya chapati. Kwa hivyo kama kuna style yoyote mwenyewe unayotumia unaweza kutumia, sio lazima ufanye unavyofanya mimi. Ya, nilikuwa nasema kuhusu mkate wa jemi. Kwa historia nafikiri utakuwa umetokea huko, lakini nimetafuta kuangalia sijauona huu mkate. Kwa hivyo sitosema kitu chochote kwa sababu sitaki kukupeni taarifa ilikuwa sio ya sawa. Okay. Kwa hivyo hapa mimi natia, huu ni mchanganyiko wa samli na mafuta. Kama unataka unaweza kufanya samli pekee au mafuta pekee, au unaweza ukafanya siagi utakayo iliyoyayuka ukafanya ukatumia. Okay. Sasa hivi mimi na kama na uvuta huu unga, samahanini kamera, yani mkono wangu ulikuwa juu zaidi ya kamera, kwa hivyo mkuwa hamkuona. Na kama nilivyosema, mimi nafanya kama ninavyofanya chapati. Ukiangalia video yangu ya chapati, mimi ndo ninavyosukuma hivi kufanya tabaka zangu. Na asanteni sana mlionifundisha ili neno, nilikuwa silijui. Okay, alafu utafanya kama hivi. Okay. Na kwa aina nyingine ambayo Mtu unaweza kufanya ni kama hii, especially kwa wale waliokuwa hawajawahi kufanya kitu kama hichi. Unajua watu wengi inakuwa tabu kufanya vitu, yani kuanza vitu ma style yaliyokuwa complicated. Kwa hivyo unaweza kufanya hivi, ni mara moja utainyanyua uvute huku unazungusha, una roll yani. Okay. Na kwa wale waliokuwa wananiomba huu mkate kwa siku nyingi, yani tangu mwaka jana, sijui mwaka juzi, samahanini, lakini mambo ndo kama hivyo, nimejitahidi na nimeona nikuleteni. Kwa hivyo deni langu la mkate wa Ajemi linakuisha leo inshallah. Okay, utaweka kama hivi, alafu utatia kwenye sinia au chochote, funika, uache umuke kwa mara ya pili. Okay. Sasa hivi tayari mikate yangu na mimi niko tayari kuchoma. Na pia nilikuwa nataka kukufahamisheni kuhusu huu mkate. Ni hamira pia of course inasaidia kufanya mkate ulainike na upande juu, na baking soda inasaidia ladha, yani chemistry ya hamira na baking soda, na unafanya huu mkate unakuwa kama rangi ya manjano. Hii ndo asili ya huu mkate, ni kuwa ile rangi ya manjano manjano kwa mbali na ladha ya baking soda kwa mbali. Kwa hivyo ndo unavyokuwa, ndio maana ya kutia hivyo vitu viwili. Okay. Kwa hivyo utasukuma kama chapati, alafu kuchoma. Hapa moto wangu ni wa kiasi na nimechoma kiasi dakika 2, dakika 3 hivi au 4, nategemea moto wako. Alafu nataka kukuonyesheni chini rangi yake vipi. Oops. Naona rangi kama hivi. Alafu utaweka kwenye oven. Mimi natumia oven moto wa juu tu. Okay, kwa kiasi dakika 3 au 4, nategemea pia moto wa oven. Okay. Unaona rangi yake kama manjano manjano hivi. Okay, na hii kwa wale ambao hawana oven, utapika kama kawaida, lakini utageuza kwa upande wa pili, utaendelea kupika kiasi dakika 3 au 4. Okay. Unaona? Kwa hivyo kama mtu alikuwa hana oven, usione tabu kama hutaweza kupika huu mkate, unaweza kupika kama hivi. Okay, ukimaliza utapaka siagi au samli. Okay, kwa hivyo hapa mimi mikate yangu 6, mitatu nimepika kwa moto wa kawaida na mitatu nimepika nusu kwa moto na nusu kwa oven. Kwa hivyo unaona sura zake ni mbalimbali, lakini ladha yake na texture ndani ni sawa sawa. Okay? Kwa hivyo ngoja nikate nikuonyesheni vipi ndani uko mlaini sana. Okay, zile tabaka zimepanda hivi, yani zimefura hivi na zimekuwa laini sana kama sponge. Okay, asanteni sana kwa mapishi zaidi. Karibuni Aroma of Zanzibar.